Tunakutana na hitmaker wa ngoma ya Popote. Hapa namzungumzia Ronze. Ngoma yake ya Popote imeonekana inafanya vizuri sana katika mtandao wa TikTok. Na kama ambavyo unajua kwamba mtandao wa TikTok sasa hivi ndio unaongoza kwa kutrendisha ngoma za mastaa kibao.
Popote ulipo, nami nipo.
So ngoma hii hapa imeonekana mastaa wengi wakiimba wimbo huu hapo, especially wachezaji wa mpira wa miguu, yani Simba pamoja na Yanga. So stories zilizopo hapa town zinasema kwamba mzee wetu Ronze amekuwa akiwalipa wachezaji ili kucheza ngoma zake. So unaambiwa kwamba eti hata mchezaji wa Yanga, hapa namzungumzia Mayele, alipewa mtonyo ili kuweza kucheza ngoma yake. Kwa mtonyo upi?
Kwanza mimi nadhani hakuna msanii anaweza kumlipa Mayele aweze kujirekodi wimbo wake, kujishoot, kwa sababu Mayele watu wanamfahamu. Mayele ni mkubwa sana kwenye mpira na ni mchezaji ambaye tuseme ni mkubwa, anafahamika. Kwa hiyo sio kitu rahisi yeye kuweza kukalili nyimbo na kuweza kuimba na mwisho wa siku mimi mwenyewe msanii kunifikia hiyo clip. Kwa hiyo naweza nikasema ni upendo na ni ngoma ameipenda. Baada ya kuipenda, mmoja wa wachezaji wa Yanga ni mtu ambaye anafahamiana na mimi, nimetoka naye huko Temeke, anaitwa Dennis Nkane. Kwa hiyo akaniambia, "Oa, na surprise yako." Surprise gani? Ingia WhatsApp. Akanitumia maclip pale, akanitumia clip lake ambalo yupo na Mzize. Pia akanitumia clip la Mayele akiwa anaimba wimbo wangu. Nikamwambia imekuwaje kwaje? Mimi mwenyewe ilibidi nimpigie kwanza kumuuliza imekuwaje, akaniambia hamna, watu wamevibe nalo tulivyokuwa kambini huku, na nikaona sio vibaya nikutumie mradi uweze kupost kwa sababu ni kitu kizuri. Tumependa sana wimbo wako. Kwa hiyo mimi naamini msanii mpaka wachezaji wachukue ngoma yake waanze kujirekodi, labda uimbe nyimbo ya timu, labda uimbe nyimbo ya Yanga, ndo hapo Mayele anaweza akachukua akajirekodi. Lakini uimbe popote ulipo, nami nipo, alafu Mayele ajirekodi. Sio Mtanzania yule, kajirekodi na clip ni kali na nimelipost, watu wamelipokea. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu na naamini huu ni mwendelezo, kwa sababu baada ya pale kuposti tu nilivyoingia TikTok nikakutana na clip la Aishi Manula. Kwa hiyo nayo ni kubwa sana kwangu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kwenye mziki wangu mimi hakuna mtu ambaye ametia tuseme hela nyingi mradi tu wachezaji wajirekodi, hapana. Ila tu naamini muda umefika na hamna wa kupinga hilo, kwa sababu watu wanaona numbers zinavyopanda kule Maboomplay, wanaona numbers zinavyopanda YouTube, wanaona TikTok challenges zinavyofanyika. Ukiingia TikTok ukiwa una scroll hivi huwezi kuruka clip mbili wala tatu usikutane na popote. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa upande wangu, na naamini kabisa hii ni hatua ambayo nimeisogea na nyingine pia inakuja, kwa sababu na magoma mengi makali sana makubwa.
So kama unakumbuka, huyu Ronze alitolewa kimuziki na Chuchu Hans na baadaye akachukuliwa na Shishi Baby, hapa namzungumzia Shilole, ila kwa sasa mabosi zake wote hao ameachana nao na sasa hivi anafanya kazi yeye kama yeye. So wapo wanaosema kuwa Ronze hana nidhamu na wapo ambao wanasema eti amepata umaarufu ndio maana amewakimbia mabosi zake. Maneno yamekuwa ni mengi sana kwa walimwengu.
Ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Ilipangwa nianze na mtu fulani, sasa hivi imepangwa niwe na mtu fulani kwa sababu ya muda. Mwenyezi Mungu anaona kabisa inabidi ifike muda fulani Ronze apate mtu mwingine wa kumsimamia kazi zake na kuweza kuzipeleka mbele. Na hicho ndo kilichotokea. Hata mimi hapa niliona imefika muda sasa wa kuweza kupata mtu mwingine anaweza akaniongoza, tukaenda tukachanganya vitu ambavyo nilivyokuwa navyo mimi, akachanganya na vitu ambavyo yeye amejaliwa anavyo, tukaweza kupeleka muziki wetu mbele. Namshukuru Mungu, kitu ambacho nimekifanya sikufanya kwa makosa, kwa sababu ni kitu ambacho kimekuja kunifaidisha. Sasa hivi watu wanaona magoma yanaenda ni kwa sababu ya choice ambayo nimeifanya mimi. Nimeamua kubadilisha uongozi, mtu ambaye ananisimamia. Tukiwa tumeelewana na yule ambaye alikuwa ananisimamia mwanzo, yeye akaamua ku move on na mimi nika move on, lakini mimi hapa sikupata hiyo laana kwa sababu tuliachana vizuri kabisa, kwa ustaarabu kabisa. Hatukutupiana maneno machafu wala kugombana. Kwa upande wangu mimi ilikuwa kama ilikuwa ni sawa tu, yani lazima ningeendelea tu kufanya vizuri kwa sababu ilikuwa sina tatizo na mtu. Nimemalizana naye vizuri, nimeanza kufanya kazi na mtu mwingine vizuri, aliponikuta ndo hapo tumeendelea na magoma yameanza kuiti kuanzia kwenye Dawa remix pale ambao nimefanya na Kusa. Baada hapo popote nalo limekuwa kila sehemu unakutana nalo, popote tunapoenda unakutana nalo. Yeah.
Hatari sana, watu wakijipata wanajikataa, wanawakataa waliokuwa nao. Lakini nadhani mmefanya maamuzi na mmekubaliana kwamba oa, sikiza, Blaza, kama mbona kama sio sahihi hivi, tafute mtu sahihi. Kwa hiyo unataka kuniambia uliokuwa naye sasa hivi ni sahihi au uliokuwa nao sasa hivi ni sahihi tofauti na wa zamani?
Haikuwa kwamba hakuwa sahihi, alikuwa ni sahihi kwa muda huu ambao nilikuwa naye, kwa sababu kuna vitu vingi vizuri ambavyo amenifanyia. Lakini pia huyu alikuwepo sasa hivi ni muda wake sahihi wa kufanya vitu ambavyo anahitajika kunifanyia mimi. Yaani akinifanyia kila anachonifanyia sasa hivi ni muda wake sahihi yeye kunifanyia. Kwa hiyo hiyo kodi ya mimi kuweza kuachana na huyo wa kwanza ilitumia muda mrefu. Yaani hata yeye mwenyewe akielezea ni kwamba ilitumia muda mrefu. I think hata wiki nzima tunajadili hilo jambo kwa sababu ni jambo zito na yeye ndo alitoa hiyo hoja kwamba inabidi iwe hivi.
Lakini za ndani kabisa tulizopewa ni kwamba aliyekuwa msanii wa Konde Gang, hapa namzungumzia Anjella, nao anatoka kimahusiano na Ronze, na hii ni baada ya wao wawili kuonekana sehemu mbalimbali wakiwa pamoja. Bongo.
Ubondi kwanza, bondi ipo. Bondi ipo kwa sababu mimi ni msanii mwenzangu, tunafanya kazi, project nyingi, tuna record. Sometimes namshauri, nampa mawazo kwenye ngoma zake ambazo ana record. Lakini pia kuhusishwa kwenye mahusiano na mwanamke mimi sishangai kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume. Kwa kuhusishwa kwenye mahusiano na mtu fulani na mtu fulani ni kitu cha kawaida kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume. Na yeye pia kuhusishwa na wanaume fulani na fulani kwamba yupo nao kwenye mahusiano ni kitu cha kawaida. Hata yeye kuhisiwa hivyo kwenye mahusiano na mimi au mtu mwingine ni sawa kwa sababu ni mtoto wa kike, na akikuona karibu na mtoto wa kike au mwanaume wanahisi kuna kitu chochote kinaweza kikatokea. Lakini kwa upande wangu ni hapana. Ni mfanyakazi mwenzangu kwenye muziki, ni mtu ambaye ana bond na mimi kwa sababu tunasaidiana vitu vingi sana kwenye kuandika ngoma, kwenye kufanya muziki. Wa Tanzania, Anjella sio mchoyo. Sio mchoyo kabisa wa mawazo, ushauri. Anakushauri bwana, mimi nahitaji ushauri Anjella, hapa nifanyaje hapa? Anakushauri, sio mchoyo. Hata mimi pia sio mchoyo wa maarifa, sio mchoyo wa ushauri. Na mshauri pia Anjella kwenye mitikasi yake. Kwa hiyo wote sio wachoyo, tumekutana. Kwa hiyo Tanzania mtupokee, sisi sio wachoyo.
D120 ni for Instagram, Davis Sportwear, midundo inapatikana pale kwa vitambaa kutoka kwa Esma Dangote. Daiso Store, mashati ya kiofisi. Bamaga opposite kabisa na chuo cha ustawi pale.